Na mtazamaji, tukiwachana na hayo na kuangazia maswala ya elimu, ni kuwa serikali yake William Ruto inapania kuwaajiri maafisa zaidi wa kutathmini viwango na ubora wa elimu nchini, huku ufanikishaji wa mtaala wa umilisi CBC ukishika kasi. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu maswala ya elimu, katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang amebaini serikali imeongeza ufadhili wa mpango huo katika bajeti ya mwaka 2023. Aidha, wizara ya elimu itaweka vilivyo katika uadilifu wa mitihani katika mikakati ya kunadhifisha na kuboresha viwango vya mitihani nchini, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende.
PM.
Huku utata ukizidi kuzunguka utekelezwaji wa mtaala wa CBC, katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang amebaini serikali inapanga kuwaajiri maafisa zaidi wa kutathmini viwango na ubora wa elimu ndani ya mtaala huo. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu elimu, Kipsang amethibitisha serikali imetenga pesa katika bajeti ya mwaka 2023 kufanikisha shughuli hiyo.
We are going to recruit some more quality assurance. In fact, the additional money is 444 million shillings. That's the exact amount that we have been given, 444. And we shall invest more of these resources in recruiting more quality assurance officers, because that is where we need.
Maafisa hao wa kutathmini ubora wa elimu vilevile watapewa jukumu la kukuza uwezo wa walimu wanaofanikisha CBC pindi tu pendekezo hilo litakapoidhinishwa na jopo kazi lililoteuliwa na Rais William Ruto kuangazia mtaala huo.
We shall be putting more emphasis in what we call institutional-based quality assurance systems, so that we build the capacity of teachers to do peer review and quality assurance.
Ubora wa mitihani nchini ni suala ambalo huwekwa kwenye mizani kila kunapotolewa matokeo ya mitihani, huku baadhi ya Wakenya wakitilia shaka matokeo hayo. Wanakamati wa kamati ya elimu wakimweka katibu Kipsang kwenye mizani kujua hatua za serikali za kutetea uadilifu wa mitihani nchini.
This year is the year that we are going to review the rates at which we pay our invigilators and our marking, because we review after every 3 years. And this is the year that we are going to review. And I can assure you that we are cautious of the need for us to do that review. And we shall make sure that as much as we can, given the resources that is there, and appreciating the situation that we are in as a country, we shall make sure that our examiners and our invigilators and our other contracted professional services, including the security teams, are adequately taken care of.
Katibu Kipsang vilevile amejadili mpango wa serikali wa kusambaza sodo kwa wanafunzi katika shule za umma.
On the sanitary towels, I want to assure you that as we are sitting here, the distribution of sanitary towels is ongoing now. But what we have done is that we are prioritizing payment of sanitary towel, school feeding program, because these are interventions. We do not want them to cross a year with any bill.
Henry Tende, Look Up TV.